Mambo vipi? Naitwa Rumi Saj au unaweza kaniita Rumi pia itakuwa inatosha. Kipindi ni Pop the Balloon, hapa ni BigBongoTV. Bwana, hapa sisi huwa tunawatafutia watu wapenzi, watu ambao wamechoka kabisa kuumizwa na mapenzi, watu ambao wamechoka kuulizwa na wapenzi. As you can see, siko peke yangu hapa ndani, niko na warembo na wamependeza kweli kweli, mmependeza jamani. Yes, sheria za hapa ndani mmeshikilia maputo na haya maputo ndio ambayo yataenda kuamua nyinyi mubaki kuwa single ama muwe na wapenzi wenu. Sawa sawa, eh? Yeah. Atakuja mkaka hapa au whatever, za yeye mwingine, doesn't mean kwamba atakayekuja ndio huyo huyo. Sawa eh? Pick choice yako ambayo itakuwa sawa sawa, then puto lako hilo ndo ambalo litachagua wewe utoke naye huyo mtu ulompenda au la, kwa sababu ukipasua inamaanisha hujampenda, ukiliacha inamaanisha unamuhitaji. Sawa eh? Yes. Na mimi sitaki kuchukua muda mrefu sana. Nataka tu nikumbushe usubscribe channel yetu ya BigBongoTV uwe wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapopandisha episode, na hii ni episode ya 26. Here we are. Karibu bwana gentleman. Let's see. It is what it is. Yo, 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 karibu sana. Mambo vipi?
Kama kaa fresh.
Uko poa? Majina yako na umri wako?
Bwana, naitwa Before, nina umri wa miaka 25.
Before wewe unatoka wapi?
Mbagala Kijichi.
Mbagala Kijichi. You look good.
Yeah.
I like the way umedress.
Asante.
Umependeza, mia filmia. Yeah, unajishughulisha na nini?
Mimi shughuli zangu mi bwana, mi ni movie tu basi.
Wewe ni mwigizaji, right? Au movie unaangalia?
Ni mwigizaji wa Bongo Movie.
Wow.
Yeah.
So, hata sauti pia inazungumza kimovie movie.
Na mamlaka.
Okay, mbali na movie huwa unafanya kitu gani kingine siku kama uendi location?
Siku kama siendi location napenda sana kukaa dukani.
Yes.
Yeah, na kuangalia biashara jinsi inavyoenda.
Katika michezo huwa unapenda mchezo gani?
Movie tu.
Ew, wewe kila kitu ni movie.
Yeah.
Okay, fine. I think you are lucky kwa sababu mpaka sasa hivi puto ziko lele lele. Like hakuna hata mmoja aliyepasua puto. Yeah. Okay, naomba tuzungumze kwanza na yule ambaye mpasua puto kule. Naomba unifuate. Let's go. Yeah, I want to know why kapasua puto. Njoo tumuulize hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Latifa na miaka 26.
Latifa. Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara.
Okay, kwa nini mpasua puto?
Kwa sababu sipendi bongo movie.
Why wapende bongo movie?
Kila kitu chao ni cha kuigiza tu, maisha nini, yani kila kitu ni maigizo.
Oh, nasikia nyinyi mnaigiza kila kitu baba.
Achana naye, mimi mwenyewe pia sijampenda. Yeah.
Kwa hiyo yani
Mimi mwenyewe sikupendi. Kwa sababu hapo ukuta hata kama amevaa hapo ukute sio za kwake kazima, imradi aje kutuonesha si warembo hapa. Kwa hiyo siwezi kumpenda.
okay, fine. Thank you. Tuje hapa. Yeah. 1 2 3 4 5. Puto 5 baba, ziko zinapepea namna hii. Ah, wote wamekupenda. No, mimi nataka nikupe option moja. Are you ready? Uko tayari nikupe hiyo option?
Yeah, nipo tayari.
Okay, fine. If uko na swali lolote, naomba waulize hawa dada wote wakujibu swali lako. Swali hili moja.
Sawa. Nyie hamjapasua baruni, yule kapasua baruni. Ina maana mmenipenda mimi, si ndio hivyo? Na kitu kingine.
Yeah, before sijakuruhusu uendelee kuuliza swali lolote, I mean kupata majibu kutoka kwao. Kuna mtu ambaye tayari amepasua puto, but nataka tuongee naye.
Sawa sawa.
Let's go. Yes. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima. Majina yako na umri wako?
Naitwa Hafsa na miaka 28.
Unajishughulisha na nini Hafsa?
Mimi mfanya biashara.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Hajanivutia. Yaani jinsi alivyo. Kwa sababu yani jinsi nilivyomuona tu nikajua kabisa huyu hawezi kunihudumia.
Una comment Kama una swali, unataka kuzungumza naye, ongea naye.
Amesema siwezi kumhudumia, si ndio hivyo?
Yes.
Sawa, kwa maono yake yeye mimi simlazimishi, kwa sababu mke mwema atapatikana hapa hapa pia.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Turudi hapa. Jamani warembo, swali tunalikumbuka au arudie tena? Aya, rudia.
Naomba niwaulize swali. Nyie ambaye hamjapasua mnanipenda mimi. Kitu kikubwa ambacho mimi nahitaji kuwa na mwanamke wa namna gani ni yule ambaye atathamini talent yangu, atathamini kipaji changu ninachokifanya. Huwa napenda sana sanaa, na sanaa yangu inanichukulia muda mwingi sana. Kuna wakati wa usiku huwa natokaga naenda kushuti, na kuna wakati wa mchana. Ambaye atakubali changamoto zangu, hizo changamoto nilizozielezea hapa, yaani kwamba ikipigwa simu nahitajika sehemu fulani njoo shuti, pasiwe na ngenga ngenga nyingi. Yaani namuhitaji mwanamke wa staili hiyo.
Yani the question is, ambaye yuko tayari kuwa na wewe kwa situation yako hiyo ambayo umeelezea, kukupokea na madhaifu na yaliyonyoka yote, including na hiyo sanaa yako, kwamba maybe hata simu ya saa 8 usiku njoo fanye kitangazo si na nini hivyo, si ndio? Ndio unamaanisha hivyo, sio?
Hivyo hivyo.
Okay, tuulizane kwanza and then before kuzungumza na dada hapa, nataka wajibu kwanza wote. Tuanze wapi? Hey, wewe nitakurudia nje. Stay there. No, just stay there. Mambo.
Poa.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Kurusumu na miaka 21.
Swali ulisikia?
Ndio.
Jibu. Aha. Uko tayari yawe anatoka anaenda na shuti, wewe uko nyumbani peke yako?
Ndio.
Okay, thank you. Tuje hapa, mambo vipi?
Poa,
Uko poa? Mimi niko poa bana. Za kwako?
safi, umependeza.
Thank you. Na umependeza pia. Okay, majina yako na umri wako?
Naitwa Sabra Abdara na umri wa miaka 30.
Okay, wow. Unajishughulisha na nini Sabra?
Ni mfanya biashara.
Okay, swali umelisikia vizuri.
Yes.
Na jibu lako ni?
Mimi nimelizika.
Fine. Wow. Okay. So, puto mbili zimebaki, wawili walipasua. Before sijatoa option nyingine, naomba nifuate tuongee na hawa waliopasua wenyewe kwanza. Njoo hapa, kama una swali uulize, kama una hoja uongee. Mambo vipi?
Poa, sijui nyinyi.
Sisi tuko poa, although sitaki kumsemea mtu mwingine.
Niko poa?
Uko poa sio?
Yeah.
Okay, majina yako na umri wako?
Naitwa Sumaia na miaka 22.
Smaia. Okay, sura ya upole, sauti ya upole, kila kitu, mashallah. Una miaka 22, unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara tu za kawaida.
Okay, why umepasua puto?
Kwa sababu mi siwezi nikakaa na yeye usiku saa 8 nikalala akapigwa simu akaenda kwenye kushooting. Mi nabaki na nani?
What if? What if?
Swali.
Yes.
Kwani hatuwezi kutoka pamoja wote?
Exactly. Uh-huh.
Hapana, kazi nafanya mchana sawa, sijakataa usiku mwisho saa 4 mpaka saa 8 ni kazi gani? Na mimi nimekuja kufanya kazi na wewe, kwa nini tutoke wote?
Nisikilize. Mimi sijaona kama kuna point yoyote, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naitwa nikienda sehemu tunaenda kufanya kazi, pia niko na mchumba wangu na kana. Dadangu sema hajapenda kuwa na mimi.
Fine, mimi pia siwezi.
Okay, tuje hapa. Hey, mambo.
Poa.
Wapendeza?
Asante.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Violet Adamu na miaka 25.
Yes. Unajishughulisha na nini Vai?
Mimi mfanya biashara.
Okay, why baada ya swali umekimbia kupasua puto, yani why?
Yaani nimemsikiliza lakini nilivyosikia hapo kwenye kutoka usiku nikasema siwezi, na ndio maana nikapasua.
Ila ulimpenda.
Nilimpenda lakini nikahisi kama nitaibiwa hivi, siwezi.
Alichoongea pale na Bishoti ulimsikia?
Nimemsikia lakini sasa yeye anafanya sanaa. Mimi nitamsindikizaje? Tuanze kusindikizana kazini kweli? Lakini nikaona basi.
Okay.
Mimi naomba nimuulize swali hapo hapo.
Sawa.
Kwani wewe unafikiri hata wale wasanii wakubwa wakiwa location wanashuti kwenye vyumba wako na wapenzi, unafikiri wewe ni mpenzi wake?
Mpenzi wake yuko nyuma ya kamera anamwangalia. Kwa hiyo Zeni naye hajataka kuwa na mimi. Simpingi kwa hilo alichokiamua.
Kwa uko sawa na maamuzi yake.
Mimi simpingi, yeye ni nani? Nimpinge mimi ni nani?
Okay, fine. Tuko kwenye sekta ngumu kidogo. I really like this kwa sababu iko inatoa maamuzi magumu kwa wakati mmoja. I'm gonna tell you something like puto zibakia hizo mbili. I want you to choose only one person. Nichagulie mtu mmoja tu hapo katika hizo puto, chagua puto moja tu ndo ambayo utaondoka nayo hapa. Two girls wame fall in love na wewe, but mmoja ndo ambaye anaruhusiwa kutoka na wewe. Omba. Oh my God. Oh my God, msinionyeshe tu mgongo kwenye kamera. Hug you guys. Wherever you want to hug her, unaweza tu kumkumbatia lakini si kuonyesha mgongo. Yes. Njoo hapa. Mimi nikajua somba hata pini. Ehe, vipi bibi Shosti?
Safi tu.
Fresh. Aya, nikumbushe mimi na anayekutazama sasa hii majina yako, umri wako na kazi yako.
Sabra Abdara na miaka 30.
Na unajishughulisha na
Fanya biashara.
ulimpenda jamani huyu gentleman hapa.
Ndiyo.
Na una swali lolote la kumuuliza? Muulize, usimwogope bana. Anaweza kachange mawazo yake. Unamwogopa tayari?
Acha nimjibie mimi.
Okay.
So kama sijampenda, nimempenda, lakini kuna zaidi. Nimuulize labda pale mke mdogo kama atakubali kuwa na huyu sawa.
Wow.
Wote nitakuwa nao.
No, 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 no. Hapa ndani watu I mean haturuhusu kutoka na watu wawili. Pia inatoka ni hii.
Kapo moja.
Yes, exactly. Ah, unataka kupiga ndoa ya nini matala humu ndani? Humu. Like seriously.
Basi ngoja nimpe pole, nikimwacha nitamtafuta.
Ah.
Asante.
So, bi mdogo, kuna swali huku. Twende. Asante. How do you feel? Poa. Fiti.
Yeah.
Naona unabwashwashwa mpaka utatoboa alafu utabaki hapa ndani. Ukipasua sheria uondoki.
Sawa.
Yeah, umekubali? Mbona kinyonge?
Hamna.
Hebu njoo hapa.
Amekubali wote wawili au?
Yes, yes, usionyeshe tu mgongo, njoo huku. Mimi nampenda. Au unataka mpole mpole umuone?
Hapana.
Ila?
Mimi nimempenda Zeni, unajua huyu kasoro ni umri kidogo, na miaka 25 yana 30.
Ah, okay.
Kwa hiyo imenyanyuka fulani hivi iko juu.
Kuna lenzi mbonyeo.
Ehe.
Okay. Sawa, hamna shida.
Sasa hivi tunaita mishangazi.
Ah, sasa so, wewe mshangazi that like seriously kuna watu wako wamezaliwa mwaka 75 then wanasema sasa hii wamezaliwa around 93, 95 na huwezi kumjua.
Sawa. Mimi akipitisha mke mdogo sawa.
Eti unasemaje?
Sipo tayari.
Uko tayari? Una wivu sana.
Yeah.
Jamani, yeye ana wivu. Swali moja la mwisho muulize before kuwaruhusu muondoke hapa ndani. Ama kuna chochote unachotaka kuongea kumwambia bibie before ongea naye.
Alisema anaitwa nani?
Kulthum.
Kulusumu. Naamini umekielewa kile nilichokiongea. Hatutozinguana na nikarudi tena kuja kumtafuta ambaye nimemkataa kwa sababu ya umri mkubwa.
Hapana. Anakupenda.
Wow. Okay. Naomba mkumbatiane muondoke hapa ndani. Makofi jamani tafadhali. Wow, I really like this. Episode ya 26 iko na ukakasi wake ndani. Hey, mambo ni ya moto sana. Mimi sitaki kulaza hii episode. Tunaendelea ndani ya episode ya 26. Hapa ni BigBongoTV.
Tunaomba uwe wa kwanza kabisa kupata notification zetu kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube. Na mimi ni Rumi Saji, kipindi ni Pop the Balloon or Find Love. Tuko na warembo wetu hapa na tunamuita mgentleman mwingine. Are you ready? Come here. Wow. Mambo vipi?
Safi.
Ah, hilo tabasamu tu.
Kawaida.
Majina yako na umri wako.
Mi kwa jina naitwa Russell, miaka 25.
Unajishughulisha na nini?
Natamani nisitaje kwanza kazi yangu, ninachojishughulisha nacho nipate kwanza mke kwanza.
Why? No, they want to know maybe.
Maana kwa sababu inawezekana mimi nikawa nimetaja kazi yangu, mtu akaja kwa ajili ya kazi na sio mapenzi.
Okay. Ibaki kwa confidential, right?
Yeah, confidential. Afu nikishampata mwandani itakuwa vizuri zaidi.
Ndo utasema sasa bana mama chanja mimi. Anyway, mnataka kusikia kazi za watu za nini? Eh? Au tu aseme kazi. Eti warembo.
Okay, sawa. Naweza nikasema nashukuru hata waliojitoa, inakuwa ni afadhali zaidi.
Just say it. Ndio ambao okay, fine. Go on.
Yeah. Mimi nina kampuni yangu ya Logistic and Transport inaitwa Uhuru, ni kubwa.
Okay. So wewe ni bosi CEO.
Yeah, mimi ni CEO kabisa wa ile kampuni. Mimi ndo from the scratch mpaka kampuni inakuwa kubwa.
Wow. Oh my God. Msishushe pumzi, mmepasua wenyewe maputo. Okay, mbali na kuwa na mihangaiko ya kazi maybe Monday until Friday, kitu gani huwa unapenda kufanya for fun?
Napenda sana michezo ya golf, kuangalia cricket.
Yes.
Yeah, hiyo michezo miwili roho inapenda.
Okay. Oh my God.
Hiyo kitu roho inapenda.
Okay.
Yes.
Oh, thanks. But ningependa tuzungumze kwanza na hao ambao wamepasua maputo, kwa sababu mtu akipasua puto inajulikana kabisa kwamba hayuko interesting.
Yeah, of course.
Okay, let's go. Hello. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Nipo poa.
Majina yako, umri na kazi yako.
Naitwa Latifa na miaka 27, mfanya biashara.
Kwani umepasua puto?
Sitaki kujilaumu kwa kitu ambacho mimi nimekifanya, lakini ni sahihi.
Wait. Umesema swala la kujilaumu, kwani una namna yote ambayo unahisi umekosea kupasua puto?
Nimekurupuka.
Hey.
Lakini ni sahihi kufanya hivyo.
Why?
Kwa sababu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Unaamini kwamba haikuwa riziki yako?
Sio riziki.
Una chochote cha kumuuliza maybe au cha kuongea naye?
Hapana. Nimeishiwa pawa kama Mbosso.
Pole sana, pole sana, pole sana, lakini katika hiyo pole yangu pengine labda sio mimi, akaja mwingine ambaye labda anaweza kuwa ni mkubwa zaidi yangu mimi. Ana makampuni mengi, mimi na kampuni moja lakini worldwide. Nashukuru sana.
Okay, here we are. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina, umri na kazi yako.
Hafsa, miaka 27, mfanya biashara.
Afsa, tabasamu lako kidogo wakati anataja kazi ilikuwa limenishtua.
Amna, kawaida tu.
Kawaida kweli.
Kweli.
Kwani wewe hukumpenda kweli?
Yaani kiukweli hajanivutia. Ehe, hajanivutia, haijalishi kwamba ana kazi kubwa kiasi gani, lakini hajanivutia. Mimi napenda kidogo mtu mwenye umri kidogo kanizidi, yani kanizidi.
Mbaba.
Mbaba, ehe. Kwa sababu najua kabisa mbaba, nikiwa na mbaba hawezi nisumbua sana, lakini nikiwa na kijana atanisumbua kwa sababu atampata mzuri zaidi yangu.
Kwani una wivu?
Yaani na wivu hey, yeah. Yaani nina wivu mpaka navurugwa.
Hey, do you have any comment?
Okay. Mimi nimwambie tu, don't judge a book by its cover. Usije ukakihukumu kitabu. Umeangalia tu hapa, umeona kill men's, ukahisi ni kuua wanaume kweli.
Alafu ya ndani.
Kumbe inamaanisha mpende mwanaume. Umri just ni namba. Kuna wazee pia huwa wanazeeka. Yaani wazee wale wahuni pia huwa wanazeeka. Usimjaji mtu kwa kumwangalia ukasema huyu hanifai kwa sababu ya umri wake. Ulikuwa unategemea mimi kwa umri wangu mimi miaka 25 ningekuwa namiliki kampuni, ningekuwa navaa kwa kujistiri kama hivi pengine?
Ulikuwa unajua labda ningekuwa na dread si na nini, lakini yeah. Lakini nashukuru sana umenifanya wife material wangu nimpate.
Sawa, kwa sababu hata hivyo mimi hujanivutia kabisa.
Yeah. Nashukuru sana.
Thank you. Tuje hapa. Mbona umekaa kama uko tayari kwa kuhojiwa ama kwa kuulizwa maswali? Mambo safi.
Poa, za kwako?
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka na kazi yako.
Sabra Abdalla, na umri wa miaka 30, natokea Kimara.
Okay, unajishughulisha na nini Sabra?
Mfanya biashara.
Kwani umpaswa puto?
Mimi hajanivutia. Ukiacha kipato chake, mapenzi sio pesa, moyo tu. Moyo ukilizika, hata kama mtu hali yake ya chini, unaweza ukaishi naye. Ni upendo tu.
Okay. Ni upendo baba.
Katika hilo siwezi kujaji.
Okay.
Wanasema kipenda roho kabisa.
Ula nyama mbichi.
Maana hata mimi mwenyewe sikuvutiwa naye kulingana na age yake. Age go. Hapa ni age go, kwa hiyo angenitesa sana. Yaani mimi ni kijana halafu na yeye kashazeeka tayari. Mimi ingenipa changamoto. Labda twende kwa mwingine labda.
Okay. Okay, njoo hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Violet Adamu, nina miaka 25.
Unajishughulisha na nini Vai?
Biashara tu ndogo ndogo.
Kwa nini pasua puto dakika za jioni kabisa? Kipindi cha pili dakika ya 89 hivi unapasua puto wai?
Nimemtafakari. Mwanzoni nilimpenda, lakini baadaye nimemtafakari, nimemwona kama mchungaji, sio vitu vyangu.
Mchungaji, kwani wewe wakati anaingia ulikuwa unakiangalia nini mpaka ukahold puto?
Nimemwona tu yuko smart anavyoongea, nikamwona tu smart. Baadaye yani alibadilika kama mchungaji, mimi na wachungaji vitu vili tofauti.
Na okay, baba mchungaji.
Naam.
Aha.
Kusema ukweli ni kwamba mimi sio baba mchungaji kama anavyosema yeye.
Okay. Wasema yeye.
Yeah, I chosen to be a smart one.
Yes.
Yeah, not to be an extravagant one. Kwa hiyo kuwa smart haimaanishi kuwa mchungaji, kwa sababu pia kuna wezi pia wanavaa suti. Je, ukimwona tu mtu kavaa suti ni mchungaji? Yeah, kuna smart thieves, kuna robbers lakini wanavaa suti. Lakini mimi nimeamua kwa sababu suti inaficha vitu vingi.
Wanavaa suti, yes. Siku hizi hata washona viatu pia wanavaa suti.
Nao wanavaa suti muda wote. Kwa kwangu mimi nimechagua kuwa smart. Yeah.
Okay. Boda boda pia.
Anavaa suti.
Suti mama, suti sio kila mzungu padre. Okay. Here we are, tuna mtu mmoja ambaye amehold puto.
Okay.
Na before kumwita huku, sisi twende kwanza tuongee naye.
Sawa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Cha upole. Ukasema iliputo sipasui.
Hamna.
Ila
Ni hivyo tu moyo.
moyo. Kwa hiyo puto lako limeshikiliwa na moyo. Mbona ni mikono ndio imeshika puto?
Moyo ndio umesukuma shike mikono.
Okay, fine. Hata kuongea naona aibu maskini.
Kiasi uone hivyo, lakini tuendelee, tujitahidi.
Sijitahidi.
Tujitahidi tu.
Okay, kwani wewe unasemaje? Yeye kakupenda, si ndio?
Yes.
Maana sije kaa naongelea watu. Umempenda?
Ndio.
Ongea mwenyewe.
Nimekupenda.
Okay, thank you.
Thank you. What do you mean?
Yani thank you maanake napokea compliment ya kupendwa.
Then in return?
Yeah, nina maswali nataka nimuulize.
Okay, fine. Ask her.
Ni mke huyu najua, mama watoto, lazima nimuulize.
Oh my God. Okay, fine. Uh-huh.
Mama watoto, umenichagua mimi.
Yes.
Nashukuru sana kwa kunichagua. Nataka nikuulize tu maswali kadhaa. Unijibu tu, usiogope, unijibu effectively. Ulisema unaitwa nani vile?
Soma ya.
Sumaya. Sawa. Ulisema una umri gani?
Miaka 22.
22. Swali la nyongeza na lingine litakuja. Elimu yako? Samani, elimu yako jamani, mke wangu mtarajiwa. Elimu yako tu, hamna shida.
Nishakwambia kaka na aibu.
Sema tu, kuwa na amani, kuwa na amani.
Tell us. Tuambie bana.
Advance.
Advance.
Okay, sawa. Unajishughulisha na nini?
Biashara tu za kawaida.
Biashara za kawaida. Okay, sawa.
Why?
Nina sababu zangu za msingi kabisa.
Okay, fine. Tuambie.
Kwa mimi nilivyomuona yeye ni mzuri, anavutia. She have everything in personally mimi naweza nikawa nimevutiwa navyo, lakini kuna kipengele kimoja tu kimemdondosha.
Na msaidie sasa ni kipengele gani?
Kipengele ambacho kimemdondosha kwenye kipengele cha elimu. Sio kwa sababu nahitaji mimi anisaidie kwenye kampuni yangu, la hasha. Kufika advance. Kufika advance. Kufika advance ndo tatizo lilipoanzia.
Anajaribu kukuelewa.
Kwetu sisi. Babangu mimi ni msomi. Mama yangu mimi sio msomi. Kaka yangu mimi ni msomi, mke wake ni msomi. Nikiangalia mama maisha yake anavyoishi na baba, yani mama anavyomheshimu baba. Nikiangalia na kaka yangu mimi na usomi wake na mke wake ni msomi, migogoro ambavyo haiishi kwa sababu ya usomi 50-50. Zile 50-50 ndo kitu ambacho mimi kimenifanya niogope 50-50, kwamba mimi nikitaka kutoka kwenye mihangaiko yangu na yeye anataka kutoka nyumbani, naye aende kazini.
Anaenda kazini.
Mke anatakiwa abaki nyumbani kulea familia. Kama kuna kitu, gari, kila kitu nitampa, nyumba na wazee wake nitawajengea nyumba. Kitendo cha kwamba mimi napambana kuwa mwanaume ndani ya nyumba na kuna mwanamke naye anapambana kuwa mwanaume ndani ya nyumba yangu, naye akafanye kazi. Wanawake wasomi tatizo lao ni kuwa much no, kwa sababu ana elimu kubwa sana, anaona sasa naye ana kila kitu cha kulingana na mwanaume. Elimu yake imemponza. Nilikuwa namuoa mchana kweupe, mchana kweupe ningeoa, lakini elimu yake sasa
Okay, nimekusikia na usimwelewa, eh? But actually kama nilimsikia vibaya, so amesema yeye hana kazi yote ambayo anafanya.
vizuri.
Right?
Mtu yeyote aliyesoma atatafuta tu kazi, mtasumbuana kwenye kazi.
Eti unasemaje kwenye hilo?
Atakwambia mi elimu yangu, unajua mi wazee wangu.
Wait, wait, calm down. Mwache basi, usimtishe. Hayo mambo si yanaongeleka.
Sawa.
We can talk.
Okay.
Mami, una mwanaume, let's say anakufanyia each and everything. You deserve to be there. Ana deserve ku take responsibilities as a man, as a husband. Si ndio, eh? Je, are you ready uende tena outside kutafuta kazi kwa sababu unapata kila kitu and kwa wakati, right?
Yes.
Una uwezo wa kukaa as a wife, housewife.
Naweza kwa sababu kwa kila kitu napata ninachokitaka, kwa nini nikatafute vingine? Namtafutia nani?
Wow. Naomba nimuulize swali la kizushi. We ni kimkoa mkoa ni mtu wapi?
Tanga.
I knew it. I was about to say Tanga, lakini ni kweli kwa sababu anachokizungumza ni kiko hivyo.
Okay.
Kama ni katika malezi, I think pia ni Muslim, right? Yeah. Kitu ambacho kiko kwa upande wake ni mume kwanza ndo ana mstari wa mbele kuliko hiyo kazi. What about that?
Ina changamoto nyingine tena.
Yo.
Imeibuka hapo hapo.
Okay.
Sumaya. Okay. Unakumbuka jina langu? Kumbuki? Naitwa Russell. Sumaya Russell. West to East. Yani West to East. Yani kwamba mimi Jumapili naenda kanisani, wewe Ijumaa unasubiri kwenda kuswali. Uko tayari kubadilisha dini?
Mimi ni mwanamke, sina dini. Atakayetokea mbele yangu awe Muislamu au Mkristo, nitafuata kwa sababu yake ni Mungu.
Kuna nini sasa? Kashakubali.
Kwamba
Atakubali, ataweza kubadilisha dini.
so
Namhitaji.
fine, come here. Come, Mr. Kiama. Jasho linanitoka. I'm sick and tired of you guy. What is this? Mimi sitaki bana. Kama kuna chochote cha kumwambia mwambie.
Ashakuwa mke wangu.
No.
Naomba hatua moja tu mbele.
Hatua moja mbele mama.
Mke wangu umeumbika, mashallah. Kuumbika umeumbika. Unajua kwa nini pia nilikuselect, lakini kuna vitu tu vikaenda tofauti. Sipendi mwanamke mwenye shepu kubwa, napenda kadogodogo. Nataka kila kitu nikione. Sio vitu vingine mpaka nianze kurudi nyuma hivi. Nataka vitu vyote nivione karibu. Mke wangu umeumbika sana.
Okay, inatosha vingine.
Naomba hata hagi tu naomba.
Yes, hagi mtapata. Naomba mhagi. Naomba mhagi. Wow, makofi kwao jamani. Wow. Mpaka nikasema like seriously? Mbona kama tonge linaondoka hivi hivi jamani? Lakini kumbe ulikuwa una test kwanza.
Yeah, yes.
Unapima mambo, sio?
Yeah.
Na nilikuwa naona bibia kama pressure kidogo ilikuwa iko juu. Maana ile mpasua iko, jamani. Okay, thank you. Thank you. Thank you for your time. Thank you for being here. Unaweza kumchukua mtu wako na mkaenda.
Okay.
Thank you guys. Wow, yeah. I really like it. Episode 26, mambo ni moto hapa ndani, mambo yako bamba. We're here na tunahakikisha kwamba tunawapa vitu vizuri sana, vile ambavyo wewe unatarajia kukaa hapo na kuona, je, nikienda BigBongoTV mimi naye nitaperform vipi nipate wa kwangu, kwa sababu kujielezea nako ni kipaji. Unaona kilichotokea hapa? Jasho linatotoka watu wote humo ndani. Like seriously, mimi sitaki bwana kuzungumza mengi, tuone je, jasho itavuja tena kwa mara nyingine. We don't know each other. Subiri hapo. Yes, ndani ya episode ya 26 tayari kapo mbili zimeshaondoka. Hapa ni BigBongoTV, kipindi ni Pop the Balloon or Find Love. Wewe ambao umechoka kuumizwa na mapenzi, umechoka kuulizwa, umechoka kabisa na umesema mimi sitaki tena. Hapa BigBongoTV bwana, haya mambo ya sitaki hakuna. Hapa kuna mpenzi wa maisha yako, kuna mume wa maisha yako, kuna mume, mke wa ndoto zako. Tutakupatia wewe na wewe pia utakuja kutushukuru baadaye. I don't wanna talk too much. Tayari kuna mtu hapa na mimi nataka aje tuone, je, kuna mrembo naye atapata bahati ya kutoka na kwake. Mimi na wewe hatujui. Karibu sana. Karibu bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Fresh. Okay.
Majina yako na umri wako?
Majina yangu naitwa Kenzo mzee wa Cheche, umri wangu ni miaka 25.
Rudia mzee wa?
Mzee wa Cheche.
Why Cheche?
Cheche.
Kwa nini Cheche?
Wanajua kazi yangu si bodaboda.
Ah, okay. Unazibaluza sana, sio? Okay. Mbali na bodaboda huwa unajishughulisha na nini?
Nikiachana bodaboda, waga nikitoka sometime naenda kucheza mpira, tofauti na hapo sina kazi yote.
Unapenda sana football.
Basi tofauti na hapo hakuna.
Okay. Warembo bwana, kama ulivyowaona, na nataka nikuulize swali lingine. Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mwanamke aina gani ni Mungu atakayeniletea. Siwezi kuchagua mwanamke.
Yoyote kwako sawa.
Sawa.
Okay. Kuna mrembo tayari kashapasua puto pale. Na mtu akipasua puto inamaanisha hajakuelewa na hayuko tayari kuwa na wewe, lakini puto tatu bado tunazo mkononi. Tuongee na yeye kwanza. Njoo hapa. Wow, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ipo poa.
Majina yako na umri wako. Sogea.
Naitwa Tifa na miaka 27.
Tifa, unajishughulisha nini?
Mfanya biashara.
Kwa nini unamwangalia macho makali hivyo?
Nachukia sana bodaboda.
Sasa unaona au wamekufanya nini wewe?
Kwa sababu bodaboda cha kwanza ni waongo. Unaweza ukampigia simu, yani wewe tu uwe mteja, afu unataka bodaboda. Uko wapi? Nipo kwenye kona bosi sasa hivi. Sasa anaweza kawa mume kweli?
Maybe anatetea ugali.
Mimi tu siwapendi bodaboda.
Any comment?
Maisha hayawezi kwenda bila uongo. Yaani lazima uongo uwepo ili maisha yaende. Haiwezekani nikwambie kila kitu kweli. Kuna pengine utakuta naweza kuambia ukweli kama naambia mteja, nikajikuta nimekosa ugali kwa sababu ya ukweli. Kwa hiyo lazima uongo utumike.
Kama hajanipenda ni yeye na sababu zake.
Wanasema kuna baadhi ya uongo huwa hauandikwi kama dhambi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Uongo wa kupatanisha watu
Hiyo sio dhambi hiyo.
sio dhambi, ila uongo wa kumwongopea mwanamke
Hata nayo sio dhambi kwa sababu mnajenga.
mkeo.
Hapana. Bodaboda sio mwanaume.
Kuna wengine wanawake zao, si ndio?
Ndio.
Na ndoa zao zinadumu.
Kubaliana tu.
Kwa watu wazima, kwa mababa, lakini sio kijana kama huyo.
Oh, okay. Okay, fine. Hapo naona picha zimekataana, turudi hapa. Hivyo hivyo. Turudi hapa mimi na wewe. Tuna puto tatu mkononi. Rudi, simama vizuri. Puto tatu mkononi bana, mimi nataka waulize swali hawa wadada. Moja tu.
Swali langu mimi ni kwamba wenyewe ina maana mbaki na maputo, ina maana wamelizia kuwa na mimi.
Ndio.
Na kazi zetu bodaboda wanazielewa. Roho mkononi muda wote ule. Alafu pia isitoshe kama wamelizia kuwa na mimi, je, hawatasikiliza maneno ya nje? Hawatasikiliza maneno ya watu? Mimi hao wote natoka nao kama akilizia.
Unaruhusiwa kutoka na mmoja tu baba.
So na kifungashio.
Kifungashio hamna.
Swali langu ni hilo tu kwamba je, wataweza yani atakayeridhika kuishi na mimi pasina kusikiza maneno ya nje, mimi naondoka naye.
Okay, naomba nianze kuchukua majibu sasa kwa swali lako. Subiria mambo.
Poa.
Unacheka.
Nimefurahi.
Kweli? Uko poa kabisa?
Niko poa.
Na sauti kidogo sasa hivi imekuwa tofauti. Majina yako na umri wako.
Naitwa Hafsa na miaka 27.
Unajishughulisha na nini?
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Swali lake umelisikia?
Nimelisikia.
Na jibu lake?
Ina maana mwanamke lazima amrizie mume wake kivyovyote vile. Kama amempenda lazima amrizie kwa kila kitu.
Na wewe sasa ndo nataka nijue mwanamke wewe unasemaje?
Mimi nimemrizia kwa sababu yani yupo simple, yani hana mambo mengi, yani jinsi ndivyomuona, hana mambo mengi. Kwa hiyo mimi nimemrizia.
Wow. Okay. Sawa, karidhiwa kule. Mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi, yani wewe unabwashashwa muda wote bwashashwa. Anafurahi mashallah. Kitu kizuri hicho. Kitu kizuri, kuna watu wengine huwa hawafurahi kama wewe. Sawa sawa? Yes, mshukuru Mungu kwa hilo. Aya, kwa hiyo nataka nijue majina yako kwanza,
Naitwa Sabra Abdalla,
umri,
miaka 30, mfanya biashara.
kazi. Swali umelisikia.
Nimelisikia.
Na jibu lake ni
Nimelizika.
kwa chochote.
Yes, kwa sababu kazi sio changamoto, labda mtu mwachane kisa kazi. Ni moyo tu na makubaliano na upendo basi.
Sawa, asante. Mambo vipi?
Poa.
Sweti. Pressure. Puto ziko tatu. Majina yako na umri wako.
Naitwa Violet Adamu, na umri wa miaka 25.
Okay, bye. Unajishughulisha nini?
Mi biashara tu ndogo ndogo.
Umesikia swali lakini.
Nimesikia.
Na jibu lake ni?
Nimemuelewa.
Umeelewa kwamba uko tayari kwa chochote, hutosikiliza watu. Sawa bana, wote wako tayari. Lakini mimi sitakuruhusu uondoke na wote, nitakuruhusu uondoke na mmoja. Sawa?
Mimi kwa wewe umekataa sawa, lakini mimi ningependa unipe na kifungashio.
Hapana, kifungashio hamna. Nisaidie pini. Thanks. Naomba nitobole puto mbili. Okay, rudi hapa. Tuanze hapa hapa. Njoo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Mbona kama una shake? Are you okay?
Niko poa.
Uko sawa kweli? How do you feel?
Mi niko sawa. Sikashamua.
Sawa. Mimi maamuzi yangu ni akili yangu.
Sawa. Okay, fine. Hauna lolote la kumuuliza Vai?
Sina.
Hauna. Sawa, asante. Njoo hapa.
Mambo safi.
Safi za kwako.
Majina yako?
Sabra Abdalla, na umri wa miaka 30, ni mfanya biashara.
How do you feel? Umeshikilia puto, unamhitaji huyu mtu alafu kaja kalipasua puto lako.
Hiyo kawaida. Kwa sababu hata wao wenyewe kuna muda wanamfuata mwanamke, wanamuapproach, anakataliwa.
Kwa sio riski.
Sio riski yangu.
Una lolote la kuongea kwake?
Mimi sina, kwa sababu umeninyima kifungashio ningefanya nini?
Okay. Kwa ulikuwa katika wakati mgumu kidogo.
Ibidi kuchagua tu. Kwanza aliyetoa maoni basi, maana kama ingetokea amekataa na wengine wangekataa. Mimi naamini hivyo.
Okay, njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako na umri wako? Soma hapa sawa na mimi.
Naitwa Hafsa. Hafsa Mjema, na miaka 27, fanya biashara ndogo ndogo.
Ah, okay, naona unafurahi sana sana, yani tofauti na mara ya kwanza.
Kweli nafurahi kwa sababu jinsi nilivyomuona, yani nimemuona mtu fulani hivi, yani hana mambo mengi.
Yuko fit. Fine boy. Hey.
Ndio. Wewe unaonaje?
Yeah, nakuonaje vipi? Mbona za swali kama hilo? Wanda nikuonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unajionaje?
Mimi sina mambo mengi.
Hauna mambo mengi kweli?
Sina mambo mengi.
Au unatakia?
Hamna. Wao ndio ukweli. Yaani unavyoona hapa ndio halisia mzee wa cheche.
Mzee
Huyu ataweza kukimbizana na baruti zangu.
wa cheche huyo. Njoo huku. Bwana, hii episode ya 26 mimi naona iko na baraka nyingi sana. Kapu ya tatu inaondoka hapa ndani. Na feel so blessed kuwa host, alafu watu wanaondoka na wapenzi wao. Mkae close kwa sababu yes, inatakiwa iwe hivyo yani, wa kwako.
Sawa tu. Hamna shida. Hamna shida.
Au unasemaje mama? Mwambie basi ile neno zuri zuri ile tamu.
Nakupenda sana.
Nimekuwa.
Naomba usije ukaniacha.
Asante mabwana.
Okay, haya, kama una chochote cha kumwambia mwambie.
Mimi nachomwambia ni kwamba tu avumilie cheche zangu. Maana nitambaruza.
Cheche zipi sasa, mbona utambaluza?
Najua mwenyewe.
Okay, thank you. Asante, nashukuru sana.
Asante.
Okay. Bana, hii episode bwana, mimi naona kuna vitu kama viko, yani watu kama leo wako wamepania sana kuondoka na wadada huko ndani. Na mimi nafurahi kuona watu wanaondoka. Naona couples zinaondoka, watu wanakuwa happy, na ndio kitu pekee ambacho mtu anahitaji kuwa nacho katika maisha, utulivu wa nafsi. Kupata mtu ambaye atatuliza hiyo nafsi yako. Nafsi ikitulia kila kitu kinaenda sawa. Asikuongope mtu, tusidanganyane. Hapa BigBongoTV tutakupatia huyo mtu bila kuwa na shaka yoyote. As you can see, subscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Na wewe kama utahitaji kuja hapa BigBongoTV, tutakupatia maelekezo. Andika tu comment hapo, bwana na mimi nataka kuwa na wakwangu, bwana na mimi nimechoka kuwa single. Tutakutafuta na tutakwambia unakuja kuja vipi hapa uwe na huyo wa kwako. Hapa bana, warembo wamebakia watatu. Tuna mgentleman mwingine pale nje. Karibu kaka, mimi nataka nione je, na yeye atang'oa kwake today. Oh, idana. Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Mimi niko fit fit. Majina yako na umri wako?
Majina yangu naitwa Jabili Omari, umri wangu wa miaka 26.
Unajishughulisha na nini Jabir?
Amiri ni mtu wa kubeti.
Mtu wa?
Wa kubeti mikeka.
Yaani mzee wa mikeka.
Mzee wa mikeka.
Uhakika.
Uhakika yani mia mia yani. Yani mimi sikosagi yani. Mwindi namburuza sana yani.
Mwindi yani anakoma kwenye mkeka wako.
Anakoma, yani anakoma vibaya.
Akikuona tu wewe kule jina ya.
Ya, mimi ndo kiboko yao.
Kiboko ya mikeka.
Kiboko wa mikeka.
Mara mwisho ulipiga mkeka wa shilingi ngapi?
Hazihesabiki dadangu.
Au sio?
Ya.
Okay, mbali na mikeka hiyo bana, unafanya kitu gani kingine ukishapata hiyo marupurupu yako nini?
So unajua dadangu tena mambo ya kama kawaida mambo ya kuwekeza ekeza maswala kiwanja sasa hivi na kiwanja Mbande.
Okay, umewekeza kwenye viwanja. Kitu gani unapenda kufanya kama fani fulani kuenjoy yani?
Kufanya fani. Mimi napendelea mara nyingi ni biashara.
Hiyo for funny.
Yani kufanya sana biashara hizi.
Okay. Sawa. Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Nimekuja hapa kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye naona anastahili kuwa na mimi kwa jinsi nilivyojielezea the way, basi nahisi atanifaa.
Okay. Puto mbili zimeshapasuliwa tayari.
Nimeziona.
Tuzungumze nao kwanza.
Sawa.
Njoo hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Nipo poa.
Mbona kinyonge?
Ni kwa sababu tu sitaki nimuone, yani sitaki kumwangalia.
Umegoma kumtizama.
Nimegoma.
Why?
Kwanzia tu anavyoingia ni shetani wangu akataa kabisa yani.
Hebu jitambulishe kwanza.
Naitwa Latifa.
Umri wako na kazi yako.
Na miaka 27 nifanya biashara.
Okay. Una swali lolote la kumuuliza?
Mimi mwenyewe nilivyoingia hapo, nilivyomuona yeye tu nikastuka. Nimesika nimeona kiumbe hivi cha ajabu.
Kwa nini?
Yaani sijui kwa nini, yani sijui kwa nini ubazi wake huo niliona hivyo.
Hivi unakuwaje na mwanaume ana beti? Siku akikosa cha kubetia
Atakubetia wewe?
hajakuweka yeye.
Utambetia mkeo?
Inawezekana naweza nikambetia.
Anawezaje akawa mwanaume?
Kumbuka hiyo ni kazi kama kazi zingine. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya kubeti.
Mimi nimekataa.
Hata mimi nimekataa pia naye.
Kwa picha hazisomi hapo.
Hazisomi. Tangia mwanzo tu nilivyoingia hazisomi.
Ndio hutaki kumtizama. Hii yenyewe huyu kanuna eti. Umesusa. Eti.
Kwani bado kasimama hapo?
Yupo.
Basi atoke.
Bwana tuondoke huko penzi tuachane naye.
Achana naye.
Katoka bwana, ametoka. Aya, mambo.
Safi za kwako.
Safi, umeshusha pumzi ndefu.
Amna.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Sabra Abdalla, na umri wa miaka 30.
Unajishughulisha na nini Sabra?
Fanya biashara.
Kuna mpasua puto?
Hajanivutia.
Kwenye engo ipi ambapo wewe unasema hajanivutia?
Vyote vyote, mwendo, hata muonekano alivyo, mimi sijapenda.
Ukiachilia mbali kazi yake, sio?
Kazi kawaida tu.
Okay.
Hivyo.
Wote ndo wale wale, kwa sababu hata mwenyewe nilivyoingia nimeona huyu urafi.
Sio vizuri mwenzio kumwita hivyo.
Wewe mnamuonaje dadangu? Ona mtetea, sema ukweli, wewe mwangalie jinsi alivyo.
Mimi naona ni mzuri, kapendeza, mashallah.
Sasa mwenyewe nitampeleka wapi? Kwanza sio type zangu hizo. Mimi na type zangu kaka, sio wewe. Yaani hujanivutia hata kidogo.
Hata mimi.
Tena naye dada wewe.
Okay. Njoo hapa.
Haina shida.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ulishikilia puto?
Nilishikilia mwanzoni.
Majina yako kwanza na umri wako.
Naitwa Violet Adamu, nina miaka 25.
Unajishughulisha nini?
Biashara tu ndogo ndogo.
Lakini baadaye tuendelee pale pale, eh?
Yaani mwanzo nilimsikiliza, alinivutia, nikaona hata huko kwenye kazi sio kesi.
Okay.
Baadaye alivyokuja kusema kazi kama kazi nyingine, ndo kaniacha kabisa, ndo nikaamua kupasua.
Yaani ulimuelewa vibaya ama au
Hiyo kazi kama kazi nyingine, kubeti nayo kazi.
Kwa hiyo mmeambizana, mmeamua kwa yani kila mtu asinipende au sio?
Hata sijaambizana na mtu, sema nimeamua mimi mwenyewe.
Sawa, kwa sababu ya mikeka au?
Sijapenda. Hiyo kubeti eti kazi kama kazi nyingine, ndo nilivyoshangaa kaona kumbe inakuwa ni kazi ile.
Watu ndo zinaweka mjini hizo dadangu, yani watu zinaweka mjini. Sijui umenielewa. Kwani hujanielewa hapo mara kwanza nilivyoeleza kwamba kazi ya kubeti imenifanya mpaka nimepata kiwanja. Na pia naendelea, kuna vitu vingi ambavyo nataka nivifanye. Mfano biashara.
Nilimsikia alisema biashara, eh?
Na vitu vingine vingi tu kadhalika. Kwenye issue hiyo hiyo nafikiri nikishajipata, mbona swala la kubeti nafikiri nitaachana nalo. Ila nafanya kazi hii ya kubeti kwa sababu bado sijajipata, ni malengo yangu bado sijayatimiza. Ila nikiyatimiza malengo yangu, ili swala la kubeti kwa sababu nishajipata tayari, swala la kubeti nitaachana nalo.
Kwamba kuna issue nyingine unafanya tofauti na kubeti, na ndio maana unapata pesa ya kubetia.
Ya zipo ambazo nazifanya ukiachana na swala la kubeti.
Hujajieleza vizuri mwanzo.
Ushabadilisha mawazo.
Ale mambo yako lele lele ndani ya episode ya 26. Staki mie. Kwa tayari.
Tayari.
Mshapenda.
Mwanzo nilikuwa sijamuelewa, yani sijamuelewa vizuri.
Umemuelewa vizuri?
Hapo ya kuongea vizuri, mimi nikajua ndio kubeti. Mpaka najifikiria hiyo pesa ya kubetia anatoa wapi? Kwa hapa jinsi alivyoongea nishamuelewa.
Kakuelewa.
Ni sawa.
Ni sawa nini sasa?
Fresh tu kama kanielewa kwa mazoefu yangu, na mimi pia nimemlizia hivyo hivyo.
Ai, njoo hapa, sogea hapo, tusome hapo, sogea pale. Yes, njoo hapa, soma hapa. Hai, episode ya 26. Natamba nayo na ninayo. Kapo zinatoka kama mchele unavyochambuliwa kwenye ungo. Mimi sitaki kuzungumza sana. Kama una chochote cha kuongea naye, una chochote cha kumuuliza, muulize hapa sasa hivi.
Sawa. Do you love me?
Kwa Kiingereza tena ungenge huo, watu wameulizana kwa Kinge. Hebu mjibu na wewe kwa Kinge.
Yes, I love you.
Basi mimi sitaki kuongea tena. Aya, naombeni mkumbatiane. Naombeni kwanza hagi langu. Kumbato mundani kwanza, kapo ni kitu cha kwanza. Mkishapata kapo, tukishapata kapo. Hug, then mnaondoka. Naomba Mike mkumbatie bibi wako. What I love you, I love you too. Mashallah, mashallah. Mimi nimwaruhusu muende jamani. Raha sana yani kuona uko na host alafu kapo zinaondoka. I'm so happy. So so happy ndani ya episode ya 26 kwa sababu kapo zinamwagika mundani ni vibaya mno. Wewe ndo ambaye unachelewa kuja BigBongoTV upate wa kwako mwenza wa maisha yako. Sijamaliza bado. Hebu tuone nao warembo waliobakia hapa nao watabahatika. Na mimi nataka ukae hapo hapo kwa sababu kuna warembo ambao wamebakia hapa na hatujui hatima yao ikoje. BigBongoTV inamuonyesha mboi mwingine hapa kamleta, na mimi nataka aje hapa tuzungumze naye huyu mkaka. Girls, mko tayari? Kweli? Nimlete au tuishie hapo hapo? Kweli? Basi mimi namleta bwana. Karibu sana. Yo, mambo vipi?
Shwari kabisa, habari za salama.
Uko poa? Mimi niko poa. Mungu kanijalia, niko na afya njema. Sijui wewe ndugu yangu.
Mi niko full mpaka nimebaki hapa.
Au sio? Majina yako na umri wako?
Naitwa Rajom na umri wa miaka 26.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi magari.
Fundi magari. Okay.
Fundi magari.
And huwa unafanya kitu gani kingine nje na hiyo kazi yako?
Ukiachana na ufundi ni Mission Town tu.
Mission Town. Okay. Unapenda kuona mwanamke wa aina gani?
Kifupi mwanamke anayekuja namwangalia tu the way, yani nikimuona hivi the way atakavyoongea, nitakavyomfikiria, yani nikimuona tu hivi nitajua tu huyu yumo
Yumo kwenye nini sasa?
kwenye koloni langu.
Okay. Kuna buso pale limepasuliwa, alafu kuna moja liko linaeleaelea.
Naliona pale likipepea pepe.
Unaliona eh? Tuongee na yule ambaye katuvalia mawani. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kao.
Mawani tena. Majina yako na umri wako?
Naitwa Latifa na miaka 27.
Tifa. Unajishusha na nini?
Mfanya biashara.
Kwa hiyo sasa huku juu tunaangalia nini?
Yaani sitaki kumuona ni. Ndio nimevaa mawani.
Wewe tena. Tinted hiyo. Kakufanya nini huyu mtoto wa watu?
Ebu samani kidogo. Hapana.
Ni nini sasa kilichokufanya upasue puto?
Yaani kwanza mwanaume ananifikia hapa. Cha kwanza. Cha pili sio vitu vyangu hivyo.
Unapenda kuwa na mwanaume aina gani?
Hapo ndo pazuri, nilikuwa napasubiria muda mrefu yani. Kitu cha kwanza, mi nataka niwe na mwanaume mrefu, kidali. Hivi baba, mi nikizidiwa ndani unaweza kunibeba wewe?
Kwani una uzito gani? Unajua nguvu na kimo ni vitu viwili tofauti.
Wewe Wewe kunibeba uwezi. Unaona kilo ngapi hapo?
Kumbuka mwanzoni kazi yangu nimesema mimi ni fundi magari. Kwenye magari kule hamna kitu chepesi. Wewe una uzito kuliko tairi.
Una kilo ngapi?
Au mimi naomba kwanza nataka kujua hapo. Umeuliza swali. Tairi lina kilo ngapi?
Tairi inaweza ikafika kilo likiwa na limu lake kilo 120 mpaka 140. Sasa yeye ana kilo ngapi?
Shikilia hapo hapo. Haya, na wewe.
Muongo. Wewe hivi unavyomuona anaweza kubeba tairi la kilo 100, 100, 100, 100 na ngapi?
Ata.
140.
Uongo.
Hiyo ni hakuna.
Hiyo hakuna.
Yes ndo fundi. Kiufupi yeye mwenyewe.
Yaani ngoja nikwambie madam. Mimi huyu hajanivutia kuanzia anaingia, yani toka chini mpaka juu. Sio vitu vyangu.
Kidali hamna.
Ana kidari mfupi, afu niangalie.
Ataenda gym.
Umeniona? Sio vitu vyangu.
Gym sasa, gym silipo baba.
Jimu lipo la kutosha hapa.
Ufupi.
Kiufupi hata mimi kwa yeye bado nitashindana naye.
Okay.
Nitashindana naye. Yaani atasema nitumie ni force. Amnaita ni gharimu. Kwa hiyo kiufupi hapa sio.
Unaona kabisa umekosa hapa, yani hajakosea kufanya maamuzi.
Hapa nikiona hapa hapa nikisema ni force nitavaga.
Basi sawa. Au una chochote?
Hayo tu ni maneno ya mkosaji. Wewe unitamani mimi?
Mwangalie basi.
Ukisema kwenye kutamani hakuna ambaye hatutomtamani. Hapa tunatafuta mke, sio kumtamani.
Mwambie ajibu anitamani. Unitamani?
Sikutamani bana. Hapa nikuja kutafuta mke, sio ukaniharibia.
Angalia huko sasa, usiangalie huko, angalia unitamani.
Angalie nini huko?
Niangalie ni.
Angalia unitamani.
Mimi sikutamani.
Bado mimi hatujaendana.
Hamjaendana eh? Basi sawa, njoo hapa. Haya, mambo ni ya moto kweli kweli, toka nimeanza mpaka sasa jasho linanitoka. Naona unapumua sana sana, yani embo. Pressure iko juu bwana. Mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi, uko poa?
Ko good sio?
Majina?
Sabra Blara na umri wa miaka 30.
Unajishughulisha nini?
Fanya biashara.
Okay, naona puto liko lele lele.
Lele lele kama unavyoliona.
Mister, umemwona?
Namuona hapa.
Unamwona?
Mashallah.
Umeona chombo hicho?
Mungu fundi.
Mungu fundi. Ila sio fundi baiskeli.
Sio fundi kama mimi sasa. Fundi, yani yeye ana ufundi wake.
Sio? Okay, kwa nini bado uko na puto?
Mimi nimempenda. Nimelizika naye kiufupi. Hivyo vingine vyote mimi sio Mungu. Kwa mimi nimelizika.
Umependwa.
Asante sana.
Sasa na wewe si unyumbulike jamani.
Yaani unajua toka nilivyoingia, nilivyotupa macho hapa mbele. Hapo kuna namna fulani macho yalififia fulani kwamba yale ilifanya niangalie mara mbili, nikodoe.
Ulikodoa wapi?
Nikodoa hapa. I say, Mungu anisaidie. Unaona?
Oh, kumbe ulikuwa unaomba dua hapo na usemi.
Hatari.
Ila naweza ona jasho jembamba linatoka.
Yaani ndio hapa nilikuwa nawaza nikisikia paa hapa. Huenda na mimi moyo ungesema paa.
Tungekuokota sio?
Ungeniokota.
Njoo hapa. Mimi sipendagi kulazalaza damu. Nasimama hapa. Yes. Yeah. Episode ya 26, usisahau kusubscribe. Tayari kuna kapo nyingine hapa, kapo ya 5 kama sikosei inaondoka hapa ndani. Hai, hey. Mambo yamekuwa bamba, mambo yamekuwa moto, fire fire, mambo yanabaluza vibaya mno hapa ndani. Kama una chochote cha kumwambia naomba umwambie.
Nataka nimuulize tu kaswali. Mimi kazi yangu mimi mwenyewe pia haina muda. Naweza kulingana na kazi iliyopo, naweza kaja mteja ana gari inafanywa overhaul, naweza nikarudi saa 7. Pia yani kuchelewa kurudi, alafu pia asubuhi nikawahi kuondoka sana. Je, vipi hizo changamoto kwako zinakaaje?
Kawaida tu ni utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, mimi nimelizika tu.
Nimekupenda bure kabisa.
Amekupenda bure, anakupenda bila sababu.
Bure.
Ushamsikia mtu bwana, mimi hani mimi nakupenda bila sababu. Ndio watu wa humu ndani unapenda bila sababu. Yaani, nasikia mimi nakupenda tu hivyo hivyo. Haya, mimi naomba mkumbatiane. Wow, jamani. Hani. Watu wametafutana, wameonana na wamepatana. Mimi nawaruhusu jamani.
Maisha mema.
Shukrani sana. Mwena, mpendane, mtunzane. Mambo yamekuwa ya moto sana ndani ya episode ya 26. Hapa ni BigBongoTV. Niseme tu ahlan wa sahlan, tunamaliza kipindi hiki, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, na kukaribisha kutazama episode ya 27, na usiwe wa mwisho kabisa kupata notification zetu, kwa sababu kuna hiyo alama ya kengele hapo, naomba uguse, lakini hakikisha umesubscribe ndio unagusa hiyo alama ya kengele, uwe wa kwanza kabisa kupata notification na uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vilivyopo hapa BigBongoTV. Mimi naitwa Rumi Saj na kutakia wakati mwema. Tukutane katika kipindi kijacho. Asante sana.